Mshauri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa masuala ya wanawake na makundi maalum, Sophia Mjema, amesema programu ya Imarisha Uchumi ya Mama Samia ina lengo la kuwasaidia wananchi kutoka kwenye umaskini hadi kufikia kwenye uchumi wa kati. Ameyasema hayo huko katika kiwanja cha kufurahishia watoto Chibirinzi Chake Chake Pemba, wakati akitoa salamu za Imasa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa kuitambulisha Imasa kwa wajasiriamali wa mkoa wa Kusini Pemba. Hivyo amewataka wajasiriamali kujiboresha katika mfumo wa kazi data ili kuweza kutambulika na kupata fursa zilizopo nchini na kujiinua kiuchumi.
Tunaileta IMASA ambayo kazi yake ndiyo mshale ule unaoongozwa na kusema kundi lile pale wanafanya jambo moja, kundi lingine hili hapa wanafanya jambo la pili. Sasa hawa watu wanataka kuinuka kiuchumi, wanataka kuondoka pale walipo, wanafanyaje? Wanawezeshwa kupitia kazi data ambayo ndio itakuja kuwanyanyua wananchi na kuwawezesha kiuchumi.
Akifungua mkutano huo, mkuu wa mkoa mteule wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Matar Zahor Masud, amezitaka taasisi zinazotoa mikopo kutokufanya urasimu.
Kwenye mikoa na wilaya ndio tunapokea sana malalamiko ya wananchi. Karibu kila siku wananchi wanakuja wanalalamika mikopo hawapati. Sasa yale mabenki ambayo tutawapa kazi au tayari ambayo tumeshawapa kazi, niwaombe sana tuhakikishe tupunguze urasimu, tupunguze masharti makubwa ya kuwabana wananchi, ili mikopo hii kama ilivyodhamiriwa na viongozi wetu waendelee watu wetu kupata.
Mapema akiitambulisha programu ya Imarisha Uchumi na Mama Samia, Bengi Isa amesema wajasiriamali pamoja na wananchi ni muhimu kujisimamia na kuweza kuzalisha ili kujikimu kimaisha. Naye mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Juma Burhani Mohamed, amewasisitiza wajasiriamali kujisajili katika mfumo wa kazi data ili kuweza kupata mikopo kwa wakati.
Maana tunasema Tanzania yetu ili iweze kufanikiwa, iweze kuendelea mbele, sisi mwananchi mmoja mmoja lazima mambo yetu yawe mazuri. Kwa hivyo programu ya Imarisha Uchumi na Mama Samia ni programu ambayo inataka kukusaidia mjasiriamali kwenye shughuli ambayo unaifanya sasa hivi uweze kuifanya kwa ubora zaidi, uweze kuzijua fursa zilizotayarishwa na serikali, uweze kupiga hatua mbele.
Tarehe 1 Januari 2025 mikopo yote itakuwa kidijitali. Hatutafanya tena mikopo kutoa kwa mtu, na hii itapunguza vile vile urasimu.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.